Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Tunaona kila kukicha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wake unaenda vizuri. Tunampongeza rais wetu, na kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu kwamba maelekezo aliyotupatia tunafanyia kazi usiku na mchana ili tuweze kufikia malengo. Leo hii nimetembelea taasisi zilizoko chini ya wizara. Tumeanzia Baraza la Kiswahili Tanzania, na nimeenda natembelea taasisi hizo chini ya wizara kuangalia namna walivyojipanga katika kutekeleza bajeti mpya ya mwaka 2021/22. Kwa upande wa BAKITA, Watanzania mnajua uhitaji wa Kiswahili unavyokuwa kwa kasi. Kwa hiyo nimepita Baraza la Kiswahili Tanzania kujiridhisha na namna walivyojipanga kuhakikisha ukuaji wa Kiswahili duniani unaendana na mipango mikakati madhubuti. Kwa hiyo nimetoa maelekezo mbalimbali na nimewapa mwezi mmoja kuwasilisha mkakati wa kukuza Kiswahili kupitia balozi zetu kote duniani, lakini tutaanza na balozi ambazo ziko kwenye nchi ambazo zina uhitaji mkubwa. Mkakati huo utaletwa kwangu kufika mwezi wa 8 mwishoni kwa maelekezo zaidi, lakini kabla ya hapo nitakuwa nimeshakutana na waziri mwenzangu, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, kuangalia namna ambavyo tutajipanga kama serikali kuhakikisha huo mpango mkakati wa kukuza Kiswahili hasa kwenye nchi ambazo zina uhitaji mkubwa unatekelezwa vizuri.